President Uhuru Kenyatta has called for sobriety even in Kenya's politics. Uhuru Kenyatta was speaking during the funeral mass for Nairobi Senator Mike Sonko's father, Gideon Kioko Kivanguli. Sonko's father passed away at a Nairobi hospital. Several leaders attended the ceremony, including CORD principals Moses Wetangula, James Orengo, and Johnston Muthama. During the event, issues of politics cropped up, with leaders suggesting slashing parliamentary salaries to pay striking teachers.
Mtoto wa swala, na walipomkimbilia.
Kioko apeane tribute yake.
Machakos na Ukambani tumeanza kitu tunaita maendeleo chapchap.
Mzee wetu ambaye amepumzika alikuwa mzee mtulivu, mzee mpenda watu, mzee mkarimu. Wakati chache ambao tuliweza kukutana naye, nilijua roho ile Sonko ambaye ako naye imetoka wapi. Hakuwa anapenda vita. Kila wakati alijaribu sana sana kuweka watu pamoja, kuwajumuisha pamoja, na ndio tuweze kuendelea. Na nimefurahi vile nimesikia viongozi hapa wakisema ya kwamba nchi ni moja, yastahili sisi zote tufanye kazi kwa sababu wananchi wetu ni wale wale.